Mtazamaji, ilivyo ada kila siku ya Jumatatu tunazungumza masuala ya kitaifa, masuala ambayo yanakuguza wewe, mgeni ambaye unamuitisha, unasema tuwe naye hapa kwenye KigodaChako, tunamleta, tunapiga gumzo ambalo wewe mtazamaji ni la kuhusu, linakuhusu kwa ukaribu sana. Na hii leo tunaye mgeni wetu seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi ambaye wikendi hii alikipatapata karibu tu akamatwa na maafisa wa polisi. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Nasikia uliponea chupu chupu, kuliendaje?
Leo sitaki kueleza
Kwa nini?
kabisa kilichofanyika. Lakini kwa ufupi ningependa kusema jambo la kuweza kuhangaisha viongozi ambao walichaguliwa na wananchi na kuhangaisha kwa sababu ya kutekeleza wajibu wao kama viongozi wa kutetea wananchi. Ni jambo ambalo imeturudisha kwa ile fikra na enzi ambayo tulijua wakati wa siku za KANU, ambapo viongozi walikuwa wanakamatwa bila sababu yoyote ama walikuwa wanawindwa kama majambazi bila sababu yoyote. Sababu kubwa ambayo mumeona viongozi wengi na wafuasi wao na walinzi wao na wale watu wanaofanyia kazi wakikamatwa ni kwa sababu eti kwamba walishiriki kwa maandamano. Maandamano ya amani iko ndani ya katiba kipengele 37 ambayo inakubalia kila Mkenya awe na uhuru wa kuandamana, na hiyo iko kwa sheria, na hiyo uhuru haipatiwi na serikali. Yaani kwa kimombo, it is not granted by the state. Hiyo ni uhuru iko, kila mtu Mkenya yoyote ako na hiyo uhuru wa kubeba mabango na kuandamana.
Wanasema kwamba
Isipokuwa andamane kwa amani. Na
lakini maandamano ambayo tumeyaona mawe yamerushwa sana. Wanasema baadhi ya viongozi wanawasaidia vijana kutafuta silaha.
wacha nikuambie kitu moja. Tuna propaganda mingi sana. Unajua tu ukienda hapo nyuma wakati hii mambo ilianza, kwanza tulianza na mikutano. Tulikuwa na mikutano zaidi ya 20 Kenya mzima, tukiuliza Wakenya kwamba tumefika hapa tufanye namna gani. Na hiyo mikutano yote wale wapinzani wetu upande wa Kenya Kwanza walisema kwamba hiyo mikutano hatuna shida nayo, sisi tunajua hamtakuwa na wafuasi. Lakini ajabu kwamba hiyo mikutano ilikuwa na watu wengi.
Ghafla bin vu.
Sasa hiyo mikutano ilikuwa inakamilika bila kukuwa na furugo yoyote na bila mtu yoyote kuumizwa na bila mali ya mtu kuharibiwa. Tukatoka hapo tukasema kwamba sasa tunataka tukuwe na maandamano ya amani. Tukafanya maandamano ya kwanza ilikuwa ya amani, lakini wapinzani wetu kwa sababu wanajua walihadaa Wakenya wakati wa kampeni, walihadaa mahustlers na walisema mambo mengi ambayo hawajatimiza. Hawakutaka kuwa na ile nafasi ya upinzani kuwa na watu wengi kwa mikutano yao ama kwa maandamano ya amani. Kwa hivyo wakakuja na mbinu ya kuweza kuanza propaganda, ya kuweza kuanza furugu, kwa sababu ukiangalia kama polisi hayuko hauoni furugu yoyote, lakini furugu inaanza wakati wanatupa tear gas ama wakati wanaanza kushambulia wananchi. Kwa mfano naweza kupatia kwamba kule Vihiga ambapo mimi natoka, tumekuwa na maandamano, na hiyo maandamano haijakuwa na furugu yoyote. Wakati mwingi polisi wanasindikiza wale waandamanaji, na sijaona
Kwa hivyo kumekuwa na maandamano ya amani.
maandamano ya amani, hawatupii hao mawe, hawatupii hao tear gas, lakini shida inaanza kwa sababu polisi wanakuja pale na nia kwamba maandamano ni kitu mbaya, Ni lazima tuifuruge, ni lazima tutupe tear gas. Hapo hao hao ndio wanaleta furugu katika maandamano. Lakini wananchi,
Kwa picha zetu ambazo huwa saa zingine tunaenda kwenye maandamano, tukienda kwenye maandamano tunaona wafuasi tayari wakati tunafika sisi wanahabari washawasha moto barabarani, wanasema wanasubiria maafisa wa polisi wafike. Nakubaliana kwamba wao pengine ndio wanaanza kuleta hatihati ya maandamano ya vurugu.
ninakubali kwamba tuna sehemu zingine vijana wanawasha moto na hiyo ni kinyume na sheria. Lakini tuna sehemu zingine ambapo wananchi wanaandamana kwa amani, lakini wakati polisi wanaanza kutupa hiyo tear gas ama wanaanza kupiga wananchi, hapo ndio sasa vijana wanaanza kupambana na hao. Na mimi kama mtunga sheria, lawmaker, ningekuwa na nafasi kama ile wenzetu wa Kenya Kwanza wako nayo, ningekubali hawa wananchi wafanye maandamano na polisi wakuwe hapo kuweka amani. Ukienda kule nchi zingine, kwa mfano nchi ya Marekani, ukienda pale kama ile city ya Washington mahali rais anakaa, hiyo street kila siku tuna maandamano.
Kuna maandamano,
In fact wanafanya maandamano 24 hours na wanafanya kwa shifts, na serikali haikuji pale kuweza kushambulia wale, kwa sababu polisi hawakuji pale ku interfere na maandamano, kwa sababu hiyo ni haki yao kisheria.
lakini hawarushi mawe.
Ningekuwa upande wa serikali na uwezo, ningekubali wananchi waandamane vile wanataka, polisi wakuwe pale kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa na wananchi wanaandamana kwa amani. Hivyo ndio demokrasia inafaa ikuwe hapa Kenya. Lakini tumekuwa na propaganda mingi. Kwanza wameanzisha ile propaganda ya kusema maandamano ni kitu mbaya. Maandamano kama ingekuwa kitu mbaya, hatungekuwa na uhuru ambayo tuko nayo Kenya hii.
Kenya tunaweza kuwa na maandamano hasa kwa upande wa siasa ya amani, kuwe siku nzima watu wameondoka wamerudi nyumbani, siku mbili siku tatu. Kenya tunaweza, sababu maandamano ambayo tumeona ya siasa ni ya vurugu wakati wowote.
Wacha nikupatie mfano, mifano mbili ya hivi karibuni. Mheshimiwa Raila Odinga alitaka kuonyesha Wakenya kwamba maandamano ya Azimio ni amani. Akakuja town, akaenda akatengeneza viatu, akakunywa chai na akatoka, akahutubia watu, akaingia kwa gari na akaenda, na wananchi pia wakaendelea na shughuli zao. Dakika 30 alikuwa amemaliza. Na hatukuwa na furugu, hatukuwa na uharibifu wa mali ya watu na wakaenda nyumbani. Mfano ya pili, kule Siaya, kabla ya hii wiki, ile wiki ingine, niliona kwa televisheni wananchi wa kaunti ya Siaya ambapo kiongozi Raila Odinga anatoka, waliandamana watu wengi kwa dakika 30, walikuwa wamemaliza maandamano na wakarudi nyumbani. Polisi waliwasindikiza. Hatukuwa na furugu yoyote. Furugu inakuja wakati maafisa wa polisi wanaingilia kati, wanasema
Wanasema maafisa wa polisi wamepigwa mawe sana, sababu waziri Kithure Kindiki amesema kwamba maafisa wengi wameumizwa kwa mawe na wamepigwa, wengine wameaga dunia. Amesema hivyo hii leo.
Ndiyo inaweza kuwa, siwezi nikakanusha, lakini wakati vita inaanza inakuwa sasa wanapigana na vijana ambao wako pale. Kwa hivyo mimi kwangu kama kiongozi ningeonelea kwamba uhuru ambao uko ndani ya katiba wa kuandamana ambao huwezi ukapunguzwa na mtu yoyote, lazima uheshimiwe. Kama ni polisi wako na jukumu ya kulinda mali, polisi wako na jukumu ya kulinda maisha ya watu, wawe pale kwa jukumu la kuhakikisha kwamba maandamano ambayo inafanyika ni ya amani. Lakini wakikuja pale na fikira kwamba maandamano ni kitu mbaya, lazima tuweke polisi wengi, lazima tuchape watu, lazima tutupe tear gas, hapo ndio saikolojia ya mwananchi inakuwa kwamba vita sasa imetolewa, tujikinge.
Vita itatokea. Sasa mmesitisha maandamano, taarifa ambayo tumekuwa nayo dakika chache zilizopita. Najua kwamba ulikuwa unaelekea hapa kwenye kikao hiki, kwa hivyo huko kwenye mkutano ambao wamesitisha maandamano. Pengine dhana ambayo inatokea ni kana kwamba Azimio amekuwa na uoga sababu wiki jana siku ya Alhamis na Ijumaa kana kwamba maandamano hayakwenda vizuri,
Kwanza nimepata hii habari hiyo nikiwa hapa kwamba wamesitisha maandamano, na hiyo ni jambo ambalo viongozi wetu wamechukua kauli hilo, na sisi hatuna budi kufata hilo kauli ambayo wamechukua, lakini sio kuonyesha kwamba wako na uoga. Sisi wanaazimio tumesema tuko tayari kukaa chini na wenzetu na tuongee, kwa sababu sababu kubwa ya hii maandamano ilikuwa mambo ya Finance Act ambayo ilipitishwa na Azimio ilionelea kwamba hii sheria ni kama ililazimishwa. Unakumbuka kwamba wananchi walienda kwa ile public participation na wakatoa maoni, wengi wakakataa, 99% wakasema hapana, hatutaki.
wakatoa maoni, wengi wakakataa.
Lakini upande wa serikali ikalazimisha hiyo sheria ndani ya bunge, na hiyo sheria sasa ikaletwa, ikasema sasa ni sheria ambayo tuko nayo, na saa hizi imepingwa kotini na Bwana Omtatah, lakini vipengele kadhaa bado vinatekelezwa ya hiyo sheria.
Imepingwa sasa, imepingwa mahakamani,
So ikakuwa kwamba hakuna njia ingine ni kurudi kwa wananchi ambao wanaumia kutokana na hii sheria. Jambo la pili, gharama ya maisha imeenda juu. Mimi kama kiongozi, mimi ni kiongozi wa kaunti ya Vihiga. Mimi najijua vizuri, najua watu wangu. Vile naongea saa hizi, wananchi wengi kwa kaunti ya Vihiga wamelala njaa kwa sababu ya bei ya chakula. Vihiga tuko wengi, tumezaana sana, hakuna shamba. Sasa hata mkituambia mbolea sijui nini, utapanda wapi?
hakuna kwa kupanda.
Tutapanda wapi? Sisi tunategemea chakula ya kununua, na kama cha bei ya chakula inaenda juu, wananchi wengi wanalala njaa. Saa mimi kama kiongozi siwezi nikadanganya nije mbele ya watu niseme kwamba maisha iko sawa, tuendelee mbele, na ili hali watu wangu wanalala njaa kwa sababu ya bei ya vitu iko juu.
Siku nzuri
Nitajitokeza nitetee watu wangu ndani ya bunge, ndani ya seneti, na nimekuwa nikifanya hivyo na nje ya seneti. Ndio kwa maana nimekuwa nikifanya hivyo. Hata juzi Jumamosi nimeona viongozi wakitembea kule wakisema hakuna haja ya kuandamana kwa sababu hii ni iko hivi hivi, hii ni Azimio wanatafuta kuwa ndani ya serikali.
nasema kuna vita Ukraine,
Ninakuambia kwamba sisi hatutafuti nusu mkate, na Mheshimiwa Raila amesema wazi.
nusu mkate.
Jambo la kwanza tumesema cost of living imeenda juu. Jambo la pili tumesema tulikuwa na kidonda ya cost of living, tumeongezwa kidonda ingine kwa ingine inaitwa Finance Act ambayo inaenda kuongeza bei ya mafuta, inaenda kuongeza bei ya bidhaa. Kwa hivyo lazima mimi
Ujitokeze na upinge.
nilichaguliwa na wananchi kuenda kuwakilisha kule Senate, sikujichagua mwenyewe. Na nikiwa kule, masuala ambayo inahusu wananchi wangu ambao walinichagua, nitasimama kidete kuwakilisha kule na kusema ukweli ambao iko.
Wafuasi wa Azimio unahisi watasema nini baada ya kusitisha maandamano? Wiki jana mkaandaa siku tatu, wiki hii siku moja ambayo mlikuwa mmesema mwishoni mwa wiki jana kwamba mtaandaa, sasa mnasema potelea mbali. Wafuasi watasema nini?
Lazima iko sababu ni kwa nini walisitisha maandamano. Vile nimesikia ukisema kwa taarifa ni kwamba tuweze kuomboleza wale wenzetu ambao waliuawa na polisi, na hiyo ni jambo la muhimu sana. Unakumbuka ile wiki ingine pia tulisema tunataka kujipatia nafasi kuomboleza, na tuliomboleza wenzetu ambao wamekufa. Mimi nimepoteza watu watatu kwa kaunti ya Vihiga ambao wamepigwa risasi na polisi, na ambao saa hizi familia zao ziko na huzuni sana. Kwa hivyo tunataka tupate nafasi ya kuomboleza na hizi familia na pia kutafuta suluhisho kwa hii mambo ya wale ambao wameathiriwa.
Nikurejeshe kwa mazungumzo, sababu ulisema pengine wamesema waketi chini wazungumze. Hilo ndilo fikra na dhana, lakini kulikuwa na mazungumzo ambayo yaliandaliwa na wabunge kutoka mrengo wa Kenya Kwanza na Azimio, na Azimio wakajiondoa kwenye mazungumzo. Sasa watazungumza kuhusu nini tena?
Azimio walijiondoa, lakini walipeana sababu. Kwa sababu wewe huwezi ukasema tuongee, lakini wakati Mnaenda kuongea kwanza ile timu ambayo umeleta. Uliona timu ambayo Azimio ilipatiana majina kubwa kubwa, wanasiasa ambao
Unasema Kenya Kwanza walikuwa na watu hafifu.
Unaona mtu kama Mheshimiwa Otiende Amollo, wakili mkubwa sana Kenya hii. Unaona mtu kama Ledama Olekina, kiongozi shupavu Kenya hii.
Ledama Olekina,
Mtu kama Edwin Sifuna, katibu mkuu wa ODM na vile vile mwanawakili shupavu. Ona mtu kama Mheshimiwa wa Kitui, Mheshimiwa Wambua, Senator Wambua,
mwanahabari tajika.
Mwanahabari wa tajika na pia mwanasiasa ambaye amekomaa. Lakini upande ule mwingine unaona Okenyuri, unaona sijui nani.
Unawadhalalisha, unasema si lakini si ni wabunge kama tu wa Azimio.
Kwanza ni kama nitakuja sasa. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza ya kuonyesha hao watu hawajapea hadhi hiyo mazungumzo.
Hawajapea hadhi mazungumzo.
Na najua kwamba wakati walikuwa naenda kwa ile mikutano, wenzetu upande ile ingine wakianza mazungumzo wanasema hapana, mtupatie muda twende tuulize mkubwa atasema nini. So ikakuwa kwamba muda unaenda na mazungumzo kamili haijaanza. Ilikuwa ni kupoteza muda. Ndio Azimio ikasema hapana, hatuko tayari kupoteza muda, tunataka tusonge mbele. Tena wakakuja na vikwazo mingi kusema hapana.
Lakini mlikuwa mnataka server zifunguliwe. Serikali ikasema haiwezi kufungua server.
Ndio, lakini mazungumzo lazima wangeweka mazungumzo kwa meza kwanza, ndio watu waelewane, hao waseme sababu yao na sisi tuseme sababu. Hiyo nafasi haikuwa. Hao wakasema kwamba kitu kama cost of living hatutaki kuongelea kwa sababu hiyo hatuna solution. Na sisi tukasema mambo ya mwananchi ikuwe namba moja, tuongee mambo ya cost of living.
Rais amesema yuko tayari kuzungumza masuala ya cost of living.
Yeye akasema hayuko tayari kuzungumza. Sasa mazungumzo ilikuwa ya nini? Lakini sasa mahali tumefika
Na server ambazo mlikuwa mnataka zifunguliwe sasa zinafunguliwa kivipi na mahakama ishasema hii tumefunga?
saba pia ilikuwa wacha nikwambie, mahakama ukikumbuka vizuri, walisema kwamba mahakama haikuwa na nguvu ya kwenda kufungua servers kwa sababu ya priority rights.
Wamesema mrejee kwenye mahakama.
Na unajua kwamba mimi kando na kuwa mwanasiasa, mimi ni mwanasayansi wa kompyuta, naelewa hii mambo ya server na nini. Na hata tunaweza zungumza hapa mpaka asubuhi tukiongea mambo ya server. Lakini nafasi ya kuongea tu tuseme wewe toa sababu zako za kufungua server na wewe toa sababu zako za kutofungua server. Hiyo nafasi haikupewana.
Kwa hivyo mazungumzo mnataka yarejee. Sasa mtakaporudi kwenye meza ya mazungumzo, inaonekana huenda mazungumzo yakaanza. Mungetaka nini cha kwanza na muhimu kisikilizwe na kizungumziwe na kitiliwe maanani
Sijasema kwamba tunaenda kwa mazungumzo.
iwapo mtaenda?
Mimi ningependelea mazungumzo yakuwe ndio nchi kuwe na utulivu, lakini ya muhimu tuanze na masuala ya mwananchi. Mambo ya cost of living namba moja, mambo ya sheria ambayo imepitishwa hii Finance Act namba 2, iwekwe kando kidogo ama irudishwe kwa bunge iweze kutekelezwa, repealing, ndio ilinganishe na vile wananchi wanataka ama vile wananchi walitoa maoni wakati wa public participation.
Iondolewe.
Masuala ingine yote yafuate kutoka hapo, na
Yafuate kutoka hapo. Wanasema mnataka nusu mkate.
hiyo ndio njia ya kujitetea.
Mnataka kupitia nyuma nusu mkate.
Unaona, hiyo ndio propaganda ambayo inakuja. Azimio ilisema vizuri, sisi tunaenda kuandamana kwa sababu ya cost of living na Finance Act. Hii maandamano the third phase, hii ya mwisho.
Hii ya mwisho.
Lakini wale wenzetu wanabadilisha Kiswahili, wanasema hapana, hawa wanataka nusu mkate.
Nusu mkate.
Mheshimiwa Raila Odinga amejitokeza na akasema yeye hataki kusalamia mtu yoyote.
Mwaka 2018 alisema hataki mambo ya kuingia kwenye serikali, lakini mwisho aliingia.
Hapana, yeye hakuwa ndani ya serikali. Unajua lazima tuangalie vizuri.
Alisalimiana na rais mstaafu.
No, Mheshimiwa Raila hakuwa ndani ya serikali. Yeye alikuwa ndani ya upinzani. Yeye hakuwa ndani ya serikali.
Kulikuwa na upinzani Kenya miaka 5.
Wewe niambie mtu mmoja upande wa Raila ambaye alikuwa waziri kwa hiyo serikali.
Lazima uwe kwenye serikali kwa majina au wizara.
Hakuna. Hakuna. Wote walikuwa ni upande kwanza, wengi walikuwa ni wale ambao walikuwa washachaguliwa tayari.
Na Mheshimiwa Ruto ambaye ni rais saa hizi, yeye alikuwa naibu wa rais pale ndani ya serikali, hakujiondoa. Kwa hivyo ni jambo la kukejeli wa Kenya kuja kusema kwamba mimi sikuwa ndani ya serikali, Raila alikuwa ndani ya serikali. Na sisi tunajua kwamba Raila hakuwa ndani ya serikali. Yeye alikuwa anashirikiana tu na serikali wakati huo.
Sababu tumemguzia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwenye handisheki. Sasa tukianza, ulinieleza kabla ya kuingia kwenye hewani, ulinieleza kwamba anahangaishwa bure. Kweli anahangaishwa bure?
Wacha nikuambie kitu moja kwamba rais ambaye amestaafu ni lazima aheshimiwe. Aheshimiwe kwa sababu yeye alikuwa na majukumu yake na alitekeleza mambo fulani. Tuna yale alifanya mazuri na tuna yale alifanya mabaya, lakini lazima aheshimiwe. Ukipata rais mstaafu kama Mwai Kibaki. Mwai Kibaki aliingia baada ya Moi. Moi tuna wale ambao walikuwa nasema tuna masuala mengi ambayo hakufanya vizuri, lakini Mwai Kibaki hakuwa na shida yoyote ya kuanza kumdhulumu rais ambaye alikuweko mbele yake.
Lakini alistaafu kweli kweli. Rais Moi alistaafu na akaenda kwake nyumbani
Ndio, lakini hakumdhulumu. Na lakini iko mambo mengi ambaye Kibaki angetaka kudhulumu Moi, angemdhulumu, angefuatilia.
na kufuatilia.
Uhuru vile vile hakudhulumu Kibaki. Sasa hiyo historia lazima iendelee. Tukianza historia ambayo tunasema kwamba yule rais ambaye ametoka adhulumiwe na yule rais ambaye yuko, tunakuwa tunaenda vibaya kama nchi ya Kenya.
Wanasema kwamba hajasitisha siasa za kupiga serikali ya Kenya Kwanza.
Kwanza wacha nikuambie kitu ya kwanza. Katiba kipengele cha 38 inapatia mtu yoyote uhuru wa kisiasa, political rights. Wewe uwe ni rais, wewe ukuwe ni mtu yoyote ule, uko na uhuru ya kuendeleza masuala ya kisiasa. Kwa hivyo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako na uhuru ya kuwa mwanachama wa chama na pia kuongoza chama. Hiyo uhuru haikupotea kwa sababu yeye alikuwa rais. Hiyo uhuru bado iko.
Marais wawili ambao walistaafu mbele ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki wa PNU akianza alikuwa na DP, Mzee Moi wa KANU alimaliza na KANU, hakuhusika kwa vyovyote na vyama ambavyo walikuwa navyo baada ya kustaafu. Kwa nini Rais Uhuru Kenyatta mstaafu aendelee na siasa?
Ndugu yangu, nakumbuka kwamba Moi akisema kwamba yeye ni mwanachama wa KANU, alisema mara mingi baada ya kustaafu. Unakumbuka Moi akitetea chama cha KANU. Wakati ule chama cha KANU tulikuwa na mazungumzo kwamba KANU imezwe ndani ya PNU. Moi alikataa. Na yeye alibaki pale kama kiongozi ya KANU mpaka baadaye kabisa. Kibaki pia, ingawa Kibaki alikuja akaenda chini kwa mambo ya kisiasa, lakini bado alibaki kama kiongozi wa PNU. Kwa hivyo mtu yoyote, awe rais ambaye alistaafu, awe ni rais ambaye yuko, ako na uhuru wa kuongea mambo ya siasa kwa sababu ya katiba inampatia hiyo uhuru. Kwa hivyo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako na haki ya kikatiba, kipengele ya 38 kuwa kiongozi wa Jubilee na kuwa ndani ya chama chochote kile anafikiria kwenda.
Waziri wa usalama wa ndani anasema maeneo ya Karen ambako kulikuwa na msako wiki jana na maafisa wa polisi, huenda kunamilikiwa silaha kinyume cha sheria, akiashiria kana kwamba ni rais mstaafu na familia yake ambao wanamiliki silaha hizo. Nakubaliana na masuala kama haya?
Wacha nikuambie hakuna silaha ambayo iko Kenya hii ambayo haiko kwa mikono ya ile shirika ya kutoa lisensi kwa mambo ya bunduki. Sasa kama walipeana lisensi, kwa nini sasa waitishe saa hizi? Na why the timing? Kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Na kwa nini Kwa nini?
Maandamano? Kuhusika kwa maandamano?
Hiyo ndio swali. Kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Na haikuwa nyumba ya rais mstaafu. Tunajua pia wanasiasa wengi wa Azimio wamevamiwa kwa kizingizio kwamba wanatafuta bunduki. So hii ni kuendeleza ile hujuma ya kuweza kumbuka kwamba Mheshimiwa Ichung'wah akiwa kule Vihiga alisema tutawafinya.
Tutawafinya. Kwa hivyo hii ni kuendeleza hiyo kufinya viongozi wa Azimio.
Unaogopa kukamatwa kwa vyovyote vile na maafisa polisi?
Nimefanya makosa gani?
Shukrani sana.
Nimefanya makosa gani nikamatwe?
Sababu weekend karibu kidogo tu.
Makosa gani?
Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi ambaye tulikuwa naye kwenye KigodaChako usiku wa leo anasema hajafanya makosa yoyote, kwa hivyo hamna haja ya kumkamata kwa vyovyote vile. Asante sana kwa kuingia kwenye studio zetu. Shukrani za dhati. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri, mimi nakuaga kwa sasa. Uwe na usiku mwanana. Taarifa zetu zinaendelea mwendo wa saa 3 usiku. Siende mbali. Asante.